Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Mwenyezi Mungu, tunaendelea na kipindi chetu cha dakika 10 ambacho kitakuwa ni kipindi cha mwezi mzima. Kipindi hichi ni muhimu sana kwa sababu kitakuwa kinashughulika na roho za waumini ambao wameshiriki, wamepata bahati ya kufunga Ramadhani ya mwaka huu, lakini na itakuwa ni darsa ambayo itaacha athari kwa wengine ambao wako nje ya sisi. Kwa hiyo sisi tutafaidi na wengine watafaidi. Darsa yetu ya leo ya kwanza kabisa, jana tulizungumza kwamba Ramadhani tulionayo mbele yetu, ukitoa mifano yote unaweza kuitoa duniani ili kuisogeza uielewe Ramadhani ina nafasi gani kwako, nafasi ya Ramadhani kwako. Kama una mfano mzuri kabisa, basi ni nafasi ya sulhu kati yako wewe na Mwenyezi Mungu Tabaraka Smuhul Majid. Hii ndio nafasi ya Ramadhani ulionayo mbele yako, ni kikao cha sulhu kati yako na Mwenyezi Mungu. Baada ya kuwa umevunja taratibu nyingi, umemuasi sana Mwenyezi Mungu, umeenda nje kabisa ya maamrisho yake, umevunja amri zake, umefanya yale aliyokataza, hatimaye imeonekana kuna nafasi ya sulhu. Kwa hiyo Ramadhani ni nafasi ya sulhu kati yetu na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wote tuna uzoefu. Mtu ukiitwa kwenye kikao cha sulhu, kikao cha muwafaka, kikao cha kutengeneza mambo yaliyokuwa yameharibika, huwa kuna nidhamu, kuna adabu zake, kuna taratibu. Na hizo taratibu ukizipatia na nidhamu ikifuatiliwa uzuri, basi matarajio ni kwamba mkosewa anaweza akalainika na akasamehe. Na mwenye kukosa akijitambua kukosa kwake akakubali makosa. Maanake ukienda kwenye suluhu sio kwenda kubisha kwamba hujafanya. Suluhu nzuri, bwana ulinichukulia mke wangu, bwana uliniibia, bwana ulinitukana, bwana umeingia kwenye uwanja wangu nusu, bwana umefanya hivi. Ukienda kwenye suluhu sio kwenda kubisha, maanake ina maana mmeshabishana wote huko, mmeshindwana. Ndio maana imekuja suluhu. Siri ya suluhu ni kukubali kosa na kuomba radhi. Sisi ndani ya Ramadhani tunasema tuba alaina ya tawwab, tuba alaina ya tawwab, tuba alaina waman taba taba Allahu alayhi. Sisi hapa tunabembeleza Mwenyezi Mungu, tumefanya makosa tukubalie msamaha wetu, tumefanya makosa tukubalie msamaha wetu, tumefanya makosa tukubalie msamaha wetu. Hapa tunakiri kwamba tumekosa, tunakiri tuna mapungufu, tunakiri tumefanya vibaya katika miezi 11. Kwa hiyo tunakubali, lakini tunaomba msamaha. Nyie mnajua mtu akiomba msamaha huwa ni mara chache sana kuto kusamehewa, hasa anapokubali kosa. Mifano tunayo mingi. Leo nawapa mfano mmoja. Mfano wa kwanza ni Nabii Adam alayhi salam. Nabii Adam Abul Basha alayhi salam alifanya makosa, tena sio makosa aliyofanyia mtaani au aliyefanyia sijui mashambani au kwenye guest gani, alifanyia kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu, inda Malik al-Muqtadir, inda raqiba, wa kana Allahu alaykum raqiba. Mungu anaona, analinda kila kitu. Akafanya makosa Adam alayhi salam, lakini baadaye fatalaqa Adam kalimatu min rabbih fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Baadaye Adamu alikubali makosa, akakiri, Mungu alipokiri Adam akamkubalia toba yake. Alisemaje Adam? Rabbana dhalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Maneno haya Adam alisema, Mungu, mimi na mke wangu Hawa tumejidhulumu, tumefanya madhambi, tumekuudhi. Sasa hakuna wa kutusamehe na hakuna tuliyomkosea ila ni wewe, na wewe ndio mwenye kusamehe. Tunaomba utusamehe, faghfir lana, tusamehe makosa yetu. Mungu akasemaje? Innahu huwa tawwabur rahim, innahu ghafurur rahim. Mungu akawasamehe. Kwa hivyo mabwana, ndani ya Ramadhani tangu tumeanza jana mpaka leo, jambo kubwa tunatakiwa tuwe nalo kwanza ni kukubali makosa na kuomba msamaha. Mfano wangu wa pili kabla sijamalizia dakika zangu 5 ama 10 ni mfano wa, unajua mahakamani, hizi mahakama tulizonazo za serikali, ukikubali kosa unafungwa. Yaani ukikubali kosa unakuwa umemsaidia mheshimiwa jaji au mheshimiwa hakimu kumaliza kesi haraka ili uendelee na kesi zingine. Ukiulizwa bwana fulani bun fulani tarehe fulani hivi na hivi na nini sehemu fulani ulifanya kosa fulani, unatuhumiwa kufanya kosa fulani, je, ni kweli ama sio kweli? Ukisema ni kweli, maana yake umekubali. Pale pale jaji ana dismiss, anapiga, anaiamua kesi, anamaliza kesi. Lakini ukibisha kwamba hapana, ndio sasa wanakuja wale wa kuthibitisha umefanya kosa na wewe unakanusha kufanya kosa. Wale wanaleta ushahidi na wewe unauvunja ule ushahidi. Hii ni duniani. Kwa Mwenyezi Mungu ukiulizwa fulani bin fulani umefanya kosa, ukikubali na ukaomba msamaha unasamehewa. Unaona mwenye uadilifu wa Mwenyezi Mungu tofauti na uadilifu wa binadamu. Binadamu umekubali ndo anakuvuru, ndio maana wengi wao wanabidi waseme uongo mahakamani, kwa sababu kukubali ni kufungwa papo kwa hapo. Lakini ukikubali. Sasa siku moja kuonesha kwenye mahakama ni tofauti pia na kwenye public, yani unapokuwa kwenye jamii ama mtaani, nyumbani kwako, kukubali kosa si sawa na mahakamani. Ukikubali kosa kwenye jamii unasamehewa. Kwa hiyo jamii imechukua mfano wa Mungu anavyosamehe watu wanapomkosea, na jamii huwa inachukulia hivyo. Ukifanya kosa ukiomba msamaha unasamehewa. Kule Marekani, ambao wengi mnapenda kuchukua mifano ya watu wa Marekani, kuna jimbo linaitwa California. California kuna Los Angeles, baadhi ya maeneo au baadhi ya site zake. California ni jimbo maarufu sana, ni state ambayo inatengeneza United States. Kwa hivyo ni jimbo ambalo lina gavana wake, lina sheria zake, lina particular mbalimbali ambazo zinapelekea linasimama pale. Mwaka wa 2002 kuna mtu mmoja anaitwa Arnold Schwarzenegger. Alikuwa actor mkubwa sana wa filamu hizi za action kule Hollywood au Hollywood, wenyewe wanaita Hollywood, sisi tunasema Hollywood lakini ni Hollywood, you know. Sasa yule alipokuwa kule kunistar mwaka 2002 akaamua kugombea ugavana wa California. Sasa alipoingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea, baadhi ya wananchi wakasema huyu bwana ana tabia mbaya, tumemuona kwenye television anafanya mambo ya ajabu, anawashika wanawake hovyo, anafanya vitu ambavyo si katika vyenye murua na adabu kwenye jamii. Leo aje kuwa ni gavana wetu, aje kutuongoza sisi waungwana, atuongoze mtu ambaye amepoteza ustaarabu, kwa macho tumemuona. Wakajenga hoja zikashikika kabisa, watu wale wapinzani wakazishikia bango. Arnold akawa anafanya kama anataka kukataa, mimi sijafanya, mimi si nini. Ile kabineti yake ya campaign ikamwambia hapana, usikatae. Cha muhimu hapa kubali kwamba hayo ni makosa uliyofanya, lakini omba samahani, omba msamaha. Ukifanya hayo mambo basi utaona mambo yatakavyokuwa. Mmoja katika washauri wake kwenye kampeni akamwambia, kwa sababu hivi tukifanya itakubalika. Akasema naam, itakubalika. Basi ukaitishwa mkutano mkubwa sana California. Akasimama, watu wamejaa, wanaimba nyimbo zao, wengine wanafanya mabango ya kusema hawamtaki na nini. Aliposimama Arnold baada ya kukaribishwa na kampeni manager wake, na ameshaandaliwa kwamba ni siku ya kuomba msamaha, alisema, I'm sorry man about my past. Yes, I did it because I was stupid. By the way, I regret for that. For now, from today, I can make a good leader. Please, my guys, give me chance to lead California to success. Haya nimenukuu maneno ya Arnold ambacho kwa tafsiri sio kwa rasmi. Anasema I'm sorry about my past.
Naomba samahani, naomba radhi, mnisamehe kuhusu mambo yote yaliyopita kuanzia jana. Yes, I did it because I was stupid. Nakubali niliyafanya yale mambo yote mnaoniambia, nilikuwa mjinga, nilikuwa mpumbavu. By the way, I regret for that. Lakini kwa namna yoyote itakavyokuwa, ninajutia sana yale mambo niliyofanya. Please my guys, give me a chance to lead California to success. Jamaa zangu, ndugu zangu, wananchi wenzangu, naombeni msamehe, mnipe nafasi ya kuipeleka California kwenye mafanikio. Niipeleke California kwenye maendeleo. Uwezo huo ninao. Hayo yaliyopita myaache, myafunike, yaliyopita si ndwele. Aliposema hivyo watu walilipua kwa vifijo na nderemo, walishangilia na wakamsamehe. Alishinda ugavana miaka 8, yani miaka miwili mfululizo, yani chaguzi mbili mfululizo, miaka 4 ya kwanza na miaka 4 ya mwisho. Kwa hiyo Waislamu, sisi tuna Ramadhani. Tuna Ramadhani, leo ni tarehe ya pili. Tuna nafasi ya kufanya sulhu. As-sulhu bainana wa baina Allah. Tumepata nafasi ya kikao cha kufanya sulhu kwa yale yote ambayo tumemkorofisha na kumuudhi sana Mwenyezi Mungu kwa miezi 11. Sasa tupo kwenye kikao, tusiatianke, tusiatiampule, tusiharibu mambo kwa kusema tuende kujenga hoja, tukajitetee kwamba unajua pale ilikuwa ningefanyaje. Hata we mwenyewe unaweza ukaona hayo mambo ya usiku kwenye kikao ni kukiri kosa na kukubali. Kwa hivyo basi natoa wito kwa sote hapa, tusitumie muda wetu vibaya kuendeleza yale ambayo tulikuwa tunayafanya kwenye miezi 11. Maana tuko ndani ya Ramadhani, lakini watu bado wanaishi kama wako kwenye nje ya Ramadhani tena. Yaani bado yale ambayo yanatupelekea sisi tuingie kwenye hatia ndani ya Ramadhani tunayafanya tena. Yaani wakati uko pale pale tena kwenye mahakama unaanza tena kufanya makosa yale yale yaliyosababisha uletwe mahakamani. Sasa hapo hata kama hakimu ana huruma kiasi gani, hata kama mwanasheria wako ni bingwa kiasi gani wa kukutetea, hata kama adidi la akhiri, unapataje msamaha? Kwa hivyo tubadilike, kila mmoja abadilike, atumie fursa hii ya Ramadhani kuomba msamaha, kukubali makosa na kuomba msamaha na kuazimia kuto kuyarudia. Ukianza leo mapema mpaka kufika siku ya 10, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema hili 10 hili litakuwa ni 10 la huruma. Yani Mungu hapa hatotumia tena uadilifu, sijui jazaan wifaqa, sijui hal jazaa al-ihsan ila ihsan, la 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 wa alf la. Hapa atasema jazaa min rabbika ataan hisaba. Yalla ya tura marhaba akhwanna, wallahi rawa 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 jidda. Yani hapa Mwenyezi Mungu atakachotumia kwenye hizi siku 10 hizi ni huruma tu. Yani unakubali makosa, unakubali umezini, unakubali umeroga, unakubali umekula riba, unakubali. Anachokifanya hapa hatumii tena kanuni, anatumia huruma. Huruma maana yake haina kiwango. Huruma wa rahmatullahi wasa'a kulla shay'in wadhunub wal ma'asi min ash-shay'in wa rahmatu rabbika wasa'a kulla shay'in. Huruma ya Mungu imekienea kila kitu, kila kitu huruma ya Mungu inakifikia, dhambi, maasi, na ni miongoni mwa vitu. Kwa hiyo huruma ya Mungu inafika kwenye dhambi, inafika kwenye maasi. Kesho insha Allah tutaendelea na darsa yetu, na kesho itakuwa ina raha na mwelekeo mzuri zaidi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wal barakatuh.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
nyote mnakaribishwa.